Mimi na slogan moja, na hiyo napenda sana kila nikipost na waga naiandikaga, lakini ina maana kubwa sana. Why nasema power of God? Ni mtu ambaye anatembea na nguvu ya Mungu. Na nikiwa nikimshirikisha Mungu chochote kile kabisa 100%.
Kinakuwa. Umezaliwa mwezi wa ngapi? Wa tano au wa sita?
Mwezi wa 12.
Wa 12.
Yes.
Okay. Onesmo, hivi wewe hapa katikati birthday yako ishapita? Maana unakuwaga na birthday mbili.
Anazaliwa mara mbili.
Huyu, hey, akitaka zawadi anafanya birthday tena.
Usiniambie.
So the power of God imefanya miracles kwenye pre-party.
Kubwa mno, kubwa mno. Unajua kubwa mno? Na mbaya zaidi, Nasibu Abdul alipo ni introduce pale akasema nataka play beat hiyo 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 ambayo nitoka kuimbia hapa. Kwa kijana nataka nimpandisha patari sana. Na mimi nikawa na mapokeo ya vile ambacho nitakikuta pale, basi nisiwe na mazoea kwamba bila DJ siwezi kufanya vizuri au bila DJ wangu siwezi kufanya vizuri. Kwa sababu unaweza nikasema mimi nimezaliwa maisha ya shida sana.
Ukajiongeza
Nimetafuta ili jina kwa shida mpaka nafika hapa pia, nimefika kwa shida.
miaka 15 mingi. Maana mi kwenye industry mwaka huu ni miaka 16 nimetimiza kama mtangazaji.
Usiniambie.
Yes.
I know.
Asa we imagine miaka 15 unasaka jina afu mtu akuletea mambo.
Kitu ambacho hawajui mimi hiyo miaka 15 hakuna kazi sijafanya hapa mjini. Na nikitaka kwenda kusalimia nyumbani ilikuwa inanilazimu nyumbani ndo wanatoa nauli, wananiletea huku, mimi natoa kwenye simu, nakata tiketi na kwenda kuwasalimia. Yaani ilikuwa ni bad life more than life.
Ndio maana wanasema struggles and tribulations is part of life ambayo Mwenyezi Mungu ameweka.
Yes. Yeah, sasa unakuja kuonekana mwanga na watu wameshakuaminisha kwa boss, na boss anataka kukutambulisha, afu mtu tayari ameshakutoa kwenye mood. Unajua umekaa tension, unajua kabisa ni ushindi, ushindi, kwa sababu kwamba 100% ya kile kitu unakuwa una asilimia nacho utakwenda kufanya vizuri kwa sababu yule mtu yupo.
Ndio maana ndio hiyo trials and tribulations. So
Basi na kitu ambacho mimi nikasema Mungu aliamua kulifanya ile jambo lile la ushindi, na ndo nyimbo ambayo nilitunga ya mwanzo kabisa, na nilikuwa ndo nyimbo ambayo nilikuwa naota kila siku. Nikasema Mungu, naimba hii nyimbo, lakini nyimbo ambayo kwamba namuimba huyu mtu, nataka siku moja na mimi niwe kama huyu mtu. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Lakini na ndio ikaja kuwa ndo nyimbo ambayo imemgusa Chibu, ambayo ndio nilikuwa nimefanya kama hint ya kuingilia pale, nikaanza kuperform. Sasa baadaye mimi niko na perform pale, alipo ni present, kaniachia mic, kacheza, kashuka. Mimi nikawa naimba, sikujua kama yule mtu yupo. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi nikajifanyia tu. Si unanielewa? Sasa niko na watu pale wana celebrate, wana fly, wanashangilia. I say namaliza performance, nashuka kwenye stage. Kumbe Simba yupo.
He was watching.
Nikapata tena mshtuko. Hi! Hivi Chibu kumbe yupo. Kaniita, ndugu wangu una kitu sana. Una kitu kikubwa sana.
Utafika mbali.
Nikasema hivi ni mimi au nahisi naota? Si unanielewa? Ile station ya kwamba nimetoka kuwaza kwamba DJ hayupo, nikapigiwa beat ambayo kwamba nimeikuta pale pale, na hiyo sio ambayo nimefanyia mazoezi na nikafanya vizuri.
Nakuelewa.
Si unanielewa?
Nakuelewa.
Mpaka bosi kapenda nilichokifanya, sio kitu cha kawaida.
Ndio naamini kwenye maisha kila kinachotokea kinatokea kwa sababu maalum.
Yes.
Mwenyezi Mungu anakuwa na sababu zake.
Yeah. Yeah.
So labda iliandikwa itokee ilivyotokea kwa upande wako.
Yes.
Na hamna kitu kizuri kama wewe kushare your story. I'm sure Onesmo watapata content kali.
Yeah.
Unajua kwanza tunakuweka, yani leo tunataka tukupeleke mjini kweli. So after all that, what really happened? Akakupanga sasa kufanya vitu vingine.
Kwanza ile haki ya Chibu bado inaishi kwenye nafsi yangu. Ni vitu ambavyo kwamba mimi nilikuwa na dream siku moja vitokee, lakini haviwezi kutokea without kupambana, haviwezi kutokea kama mwenyewe unemuisi akalizia katika nafsi yake ikawa vile ambavyo vimetokea. Si unanielewa? Yaani mpaka hivi leo mimi nahisi kama bado nipo kwenye ndoto.
Kweli.
Si unanielewa? Kwa hiyo usiku wake ulipopinduka, basi pale kanipa shout nyingi sana na kapenda nilichokifanya, mpaka ile crew yote ilikuwa imefurahi nilichokifanya. Si unanielewa? Hata baada ya kuona video nikasema sasa pale ningefanya utumbo ingekuwaje? Kwa sababu mimi nilivyojua kwamba ni alivyomaliza kunipresent kashuka, nikajua kaondoka, kumbe yupo na ka celebrate na ambacho nilikuwa nakifanya.
Kwa kweli.
Si unanielewa? So kesho ilipofika mimi ndo nilikuwa nimefungua stage. Nilikuwa nimefungua jukwaa. Pia nikawa napima huyu mtu tuliomleta yale yao yamo. Kwa sababu hata wewe umefika hapo ulikuwa hujui kama ni mimi barobaro.
Kabisa.
Si unanielewa?
Yeah.
Sasa imagine umesurprisika hivyo, ndivyo ambavyo wamesurprisika watu wa Ruangwa.
Oh.
Nimefanya kitu ambacho ni kikubwa ambacho kwanza tumeacha historia kubwa sana ambayo tukuja kufutika.
Kabisa.
Unanielewa?
Kabisa.
So katika maisha yangu nitazidi kumshukuru ni mtu kama amenifungulia dunia, nao dunia inanijua. Unanielewa? Na itaendelea kunijua kupitia Wasafi Festival.
Imagine ametufungulia wote dunia.
Lavidavi.